BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ajali za barabarani zimetajwa kuongezeka Zanzibar kwa mwezi wa Novemba hadi kufikia ajali 21 ikilinganishwa na ajali 19 zilizotokea mwezi wa Oktoba mwaka huu 2024, huku wilaya Magharibi ya Unguja ikiongozwa kwa kutokulinganishwa na wilaya nyingine. Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Ahmad Hassan Suleimani, amesema hayo wakati akiwasilisha taarifa za ajali na makosa ya barabarani kwa mwezi wa Novemba mwaka huu 2024 katika ofisi za mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.
Jumla ya ajali 21 zimeripotiwa kwa mwezi wa Novemba 2024, ambapo wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 8, sawa na asilimia 38.1 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Oktoba 2024 na mwezi wa Novemba 2024, idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwezi wa Novemba 2024 zimeongezeka kwa asilimia 10.5 na kufikia ajali 21 kwa mwezi wa Novemba 2024 kutoka ajali 19 kwa mwezi wa Oktoba 2024. Kwa mwezi wa Novemba 2024, wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 8 na wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuongoza kwa mwezi wa Oktoba 2024 ambayo zimeripotiwa ajali 8. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Novemba 2023 na mwezi wa Novemba 2024, idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimeongezeka kwa asilimia 50.0 na kufikia ajali 21 kwa mwezi wa Novemba 2024 kutoka ajali 14 kwa mwezi wa Novemba 2023.
Katika ajali hizo waathirika ni 54, waliofariki ni 25, waliojeruhiwa ni 30, wanaume 46 na wanawake 8.
Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Novemba 2024, jumla ya waathirika 54 wameripotiwa kwa mwezi wa Novemba 2024, ambapo waathirika 46 walikuwa ni wanaume na waathirika 8 ni wanawake. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni waathirika 22, sawa na asilimia 40.7 ikilinganishwa na wilaya nyingine.
Kwa upande wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, wamesema katika kukabiliana na tatizo la ajali za barabarani wanategemea mwakani 2025 kufunga vidhibiti mwendo katika magari.
Kwa mkakati ambao ulizinduliwa kule Nyamazi, mmoja katika mpango mkakati kwamba ni kupambana na ajali zote ambazo zinasababisha hizo mwendo kasi na ajali nyinginezo. Kwa hiyo mpango mmoja loafikiwa kwamba kutafungwa gari zote zitafungwa GPS, kwamba kipima mwendo, kwamba sasa hivi ile main power ya mtu mmoja mmoja ni ngumu kwamba kumzuia mtu kuzuia ile mwendo kasi. Kwa hiyo kwamba sasa tutazifunga gari, tutaanzia na gari za private hire ambao ni chanzo cha ajali. Kwa tutazifunga GPS ambao tutakuwa zinazisoma ile mwendo wanaotembea. Kwa hiyo anapozidi mwendo sasa kwamba yule tutaanza kumchukulia hatua. Kwa hiyo mpango inshallah kuanzia mwakani utaanza utekelezaji. Kwa hiyo ukishakamilika utafanya utekelezaji wote.
Sleyu Maulidi Yusuf ni mkuu wa divisheni ufuatiliaji, tafiti na tathmini, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar. Ameendelea kuisisitiza jamii hususan madereva kutii na kufuata miongozo ya usalama barabarani.
Makosa ya ajali barabarani yameongezeka na hasa yanasababishwa na uzembe wa madereva na kutofuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Juhudi zinafanyika katika kuhakikisha kwamba usalama wa vyombo na abiria unakuwepo muda wote. Kuna juhudi mbalimbali za ukaguzi maalum kwa kushirikiana na wenzetu jeshi la polisi unafanyika, lakini kuna tabia ya kibinadamu kidogo, hii ni ngumu kuidhibiti. Tuna tozo za papo kwa papo zinatumika, lakini bado makosa yanaendelea kujitokeza. Hata hivyo, ukiangalia kwa ujumla wake kwamba makosa kwa mwaka yanapungua. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tunapiga hatua katika kudhibiti. Nitoe wito tu Kwa watumiaji wa mabarabara hasa madereva na wenye vyombo vya moto kwamba tujitahidi kufuata kanuni na sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika.
Jumla ya makosa 4687 yameripotiwa kwa mwezi wa Novemba, ikiwa ni pungufu ya makosa 5264 kwa mwezi wa Oktoba mwaka 2024. Makosa 4674 yamefanywa na wanaume na 13 yamefanywa na wanawake. Kosa kuu likiwa ni kutofuata miongozo na kanuni za usalama barabarani. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamekuwa na utaratibu wa kutoa takwimu za ajali za barabarani kila mwezi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.